Tahadhari kubwa ya kiusalama iliyoweza kutolewa na Marekani kwenda kwenye kambi yake ya kijeshi ya Al Udeid nchini Qatar imeweza kupungua huku taratibu taratibu shughuli zikiendelea kama kawaida ndani ya kambi hiyo. Aidha, ndege zote zilizokuwa zimeondolewa kwenye kambi hiyo tayari zimeanza kurejeshwa kufuatia vuguvugu la hofu iliyotanda ya kuhofia mashambulizi kutoka nchini Irani kuelekea kwenye kambi hiyo ya Al Udeid nchini Qatar. Aidha, vyanzo vingine viwili vya kuaminika vimesema kuwa hata wafanyakazi walioenda mafichoni wameaswa kurejea ndani ya kambi hiyo ya Al Udeid na tayari kuendelea na shughuli za kila siku. Unaweza ukajiuliza nini haswa kilichomo ndani ya kambi hii ya Al Udeid? Kambi ya Al Udeid ni kambi kubwa sana ya kijeshi pale Mashariki ya Kati, ikiwa na miundombinu yote ya vifaa vya kijeshi, ikiwa na kituo cha kutoa komandi za kijeshi na kituo kikubwa sana cha shughuli za kiusalama za Marekani, yani CENTCOM. Aidha, kambi hii imekuwa sehemu kubwa sana ya ufanikishaji wa operesheni za kijeshi za Marekani dhidi ya mataifa kama Iraq, Afghanistan na Syria na saizi dhidi ya Iran.